Aina gani? Watalaqu taati alayhi alahkamu alkhamsatu, talaka inaleta hukumu tano, mambo matano yako ndani ya talaka. Awalan, jambo la kwanza, fayakunu muharrama, kuna wakati kutoa talaka ni haramu na unapata madhambi haramu. Katalaki almar'ati fil haidhi, kama kumwacha mwanamke kwenye eda yake. Unamwacha mwanamke yuko ndani ya eda, anani ada yake ya mwezi. Au fi tuhurin, au unamwacha mwanamke amejitoharisha, alijitoharisha, jamaaha, na ukaonana naye, kisha unamwacha baada ya tohara, ukaonana naye alafu unamkataa na nini, unampa talaka. Au fi tuhurin jamaaha fihi, katika tahara ambaye ameonana naye ni haramu kumwacha. Walam yatabayinu hamluha, na wala haikubainika kwamba ni mjamzito. Ingekuwa mjamzito hakuna tatizo, lakini hajabainika ni mjamzito na yuko kwenye tahara na umemwendea tayari, wewe umefanya makosa makubwa sana. Walam yatabayan hamluha wa huwa talaqul bid'atu, ndio talaka ya kizushi inaitwa hiyo. Talaka ya nini? Ya kizushi. Au talaqaha thalatha bikalimatin wahidatin, au kamwacha mwanamke talaka tatu kwa neno moja, hata katika kikao kimoja. Ndio mara yake ya kwanza kugombana na mke wake, pale mke wake alipokaa anamwandikia talaka tatu, au anamwambia nimekuacha, nimekuacha talaka tatu, anamwambia kabisa. Hiyo talaka ni bid'a, hairuhusiwi kisheria. Mwanaume wakati anaacha talaka moja tu. Mwanamke anakwenda kwenye eda, eda yake ni tohara zake tatu, na wale waliokata tamaa hawaoni katika mwezi, anakaa miezi 3, ikiisha basi ameachika. Angaa wamezoeshwa baadhi ya wanawake, anaambiwa nenda kadai na zingine mbili zikamilike. Zinatoka wapi hizi mbili? Ni huruma yako wewe na huyu, ni rehema yako mbele ya safari, zitakuja kuwasaidia siku moja. Talaka inabakia hii moja, ametoharika tayari, umemwacha basi. Ukitaka pale unamrejea, lakini rejea inakaaje? Rejea unapeleka posa upya upya, kwa sababu eda imeisha, bado una talaka mbili mbele, unapeleka posa upya. Sasa katika kupeleka posa kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Ukikubaliwa alhamdulillah, inakuja mahari, inakuja siku ya ndoa, inakuja kuoana, inakuja wewe kufanya walima kama vile mwanzo. Lakini masala ya wanawake kurudi kamaliziwa na zile mbili, kivipi? Tayari wewe umeachika, unachoenda kumaliziwa ni kipi? Hicho unachoenda kumaliziwa sio chako, wala hana sheria huyu. Hata akikuandikia hizo mbili zilizobakia sio zake, hamiliki yeye, hajui tu, hajui. Na hivi vitu katika talaka, ndugu zangu, vinababaisha mno mno. Juzi juzi nipigiwa simu na mtu mmoja, anaambia shekhe, bwana, tuna swali hapa. Kuna mwanadada amejikhulu, ametoa nini? Amejitoa kwenye ndoa kwa kutoa gharama, akaambiwa toa gharama fulani uwe umeachika. Alipotoa, baada ya kutoa pile, akarudi akasema niandikie na talaka. Sasa unashindwa kuelewa anaandikiwa talaka ipi tena? Sasa yule baadaye watu wengine wanasema jamani, bana, hivi ni vitu viwili tofauti. Nilipowauliza sasa hapa che tunasimama nini? Ninasema kinachosimama ni khuluu, hiyo talaka ni batili, hakuna talaka, kwa sababu ukimwacha kwa talaka unamrejea. Sasa huyu katoa mali yake, huyu hakuna rejea, ila ni kumuoa upya. Si kama mnanielewa? Lakini nikamwambia kitakachosimama hapa ni hiyo khuluu aliyoitoa mwanamke na eda yake ni mwezi mmoja. Lakini huyu bwana kama anataka kumrejea amrejee kwa kumuoa upya saa yoyote, lakini hiyo talaka hapana. Talaka haina gharama tena, huyu mwanamke hangepaswa kutoa chochote. Kwa ni mambo ambayo yatakikana, ndugu zangu, twende taratibu sana, Tukitaka kuifikia hili jambo vizuri, twendeni taratibu. Hii talaka namba moja ni haramu kufanya, na mfanyaji anapata madhambi, mwachaji anafanya.